Mkoa wa Kigoma, Mhandisi John Ndunguru ametoa agizo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma kutoa eneo la kutosha kwa ajili ya mradi wa Seed Change Tanzania kwa ajili ya kuandaa miche bora ya zao la michikichi ambao umelenga kugawa bure mbegu bora za zao hilo kwa wakulima 80,000 katika kipindi cha miaka mitatu. Katibu huyo tawala ametoa maelezo hayo kufuatia taarifa iliyotolewa kwake na meneja wa mradi huo Said Ruba wakati wa ziara yake ya kukagua kitalu chenye zaidi ya miche 30,000 ya michikichi kilichopo karibu na mto Luiche katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Kwa muda wa miaka kadhaa uzalishaji wa mafuta mawese mkoani humu umekuwa si wa kuridhisha, kunakochangiwa na kuzeeka kwa michikichi iliyopandwa miaka dahari iliyopita. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, mradi wa Seed Change unaofanya kazi chini ya mradi wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji LIKI umeanzisha utaratibu wa kutoa bure mbegu bora kwa wakulima wa zao la mchikichi, lengo likiwa ni kuongeza tija ya uzalishaji wa mafuta mawese pamoja na bidhaa zingine zitokanazo na zao la mchikichi.
Miche hii iliyopo hapa ina zaidi ya miezi 6, na baadaye ikifika Januari 2016 miche hii tunatarajia kuihamisha kuipeleka katika vijiji ambavyo tayari tumefanya nao semina. Vijiji hivyo ni Mahembe, Kizenga, Nkungwe na Nyamuhoza. Tunagawa bure. Mahembe tutapeleka 5,000, Nkungwe 5,000, Kizenga 5,000 na Nyamuhoza 5,000. Itakayobaki tunatarajia kuigawa kwenye vijiji jirani ambavyo vinatuzunguka na wenyewe tayari wameshaleta maombi yao.
Hata hivyo, eneo la kutosha ndio changamoto inayoukabili mradi.
Lengo la mradi ni kuwafikia au kuwapatia wakulima 80,000. Na tukiangalia sana kitalu chetu hiki kina miche 30,000. Kwa maana hiyo ina maana tunahitaji kupata miche zaidi. Kwa hivyo ninaomba tu mkoa utusaidie eneo ambalo litakuwa ni eneo la kudumu ili tuweke mambo ya kudumu.
Akizungumza baada ya taarifa iliyotolewa na meneja wa mradi Saidi Ruba, pamoja na kuwataka maafisa ugani kutoka ofisini kwenda kwa wakulima, katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Mhandisi Daktari John Ndunguru akamwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma kutafuta eneo la kutosha kwa ajili ya mradi huo.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo leo nimefurahi kutembelea na nimeona juhudi zao ni nzuri kwa ajili ya kuendeleza wananchi wetu wa Kigoma ili tuwe na miche bora, miche ya kisasa ambayo itachukua miaka 3 tu mpaka kuzaa. Alafu pia inazaa uwezo wa kuzaa mzuri zaidi ya kupata mafuta mengi zaidi katika kutengeneza mafuta ya mawese. Tumeahidi kwamba tutatafutia ardhi, tumemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Kigoma aweze kusaidia kuwapa ardhi nzuri ili aweze kufanya vitalu vikubwa zaidi.
Kufuatia agizo hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma Mikaeli Mwandezi ameahidi kufanya kila linalowezekana kuupatia mradi huo eneo la kutosha.
Swala la michikichi ni la kufa na kupona. Kigoma bila kilimo haiwezekani. Sisi tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wanapata ardhi wanayoihitaji.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.